Mara yangu ya pili, siku hiyo mchungaji hakuwepo, nilihudumu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuangalia somo linalosema namna na maana ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Namna na maana ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Zaburi 150 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6, kitabu chetu cha utangulizi. Pia nimeambiwa na baba anaweza nikatumia hiyo, lakini hii nafasi ngoja kwanza nisiachie, nitashuka tu nitumie kidogo na hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 150 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Mtumishi wa Mungu Tito, naomba utakuwa unanisomea hapo taratibu ili tuende pamoja. Zaburi 150 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6.
Zaburi sura ya 150 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake,
Haleluya. Msifuni Mungu katika patakatifu pake.
msifuni katika anga la uweza wake,
Msifuni katika anga la uweza wake.
msifuni kwa matendo yake makuu,
Msifuni kwa matendo yake makuu.
msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake,
Msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake.
msifuni kwa mvumo wa baragumu,
Msifuni kwa mvumo wa baragumu.
msifuni kwa kinanda na kinubi,
Msifuni kwa kinanda na kinubi.
msifuni kwa matari na kucheza,
Msifuni kwa matari na kucheza.
msifuni kwa zeze na filimbi,
Msifuni kwa zeze na filimbi.
msifuni kwa matoazi yaliayo,
Msifuni kwa matoazi yaliao.
msifuni kwa matoazi yavumayo sana.
Msifuni kwa matoazi yavumayo sana.
Kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amen.
Tunapozungumzia swala la kusifu na kuabudu, tutaona maana moja ya kusifu. Sifa ni kuelezea kazi au tabia zilizo njema, uzuri wake, kazi zake na uwezo wake. Ndiyo maana halisi ya neno sifa. Maana yake unakielezea kitu, tabia yake, uzuri wake na namna jinsi kilivyo. Ndiyo maana halisi ya neno sifa. Tumesoma katika kitabu hiki cha Zaburi, ameeleza namna gani ambayo tunapaswa kumsifu Mungu, ni kwa jinsi gani ambavyo tunapaswa kumsifu Mungu. Naona imeshuka kidogo. Kuna namna gani ambavyo inatakiwa msifu Mungu, akaeleza kwa namna mbalimbali pale, akazungumza kwa namna nyingi, kwa namna mbalimbali, kwa zeze, kwa filimbi. Mwishoni akasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Kwa hiyo tunapozungumzia kumsifu na kumwabudu Mungu, maana yake kila mtu aliye na pumzi ya Mungu, kila mtu ambaye Bwana amemweka katika dunia hii ana jukumu la kumsifu na kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukaone Yohana 4 mstari wa 19 mpaka ule wa 24. Pia Yohana 4:19 mpaka 24. Lakini pia kuabudu ni mwitikio wa roho ya mwanadamu kwa uwepo wa Mungu uliodhihirishwa.
Yohana 4 mstari wa 19.
Ndio.
Neno la Bwana nasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu.
Amen. Kuabudu kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu.
Maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Biblia inasema ya kwamba Mungu ni roho, nao waabudu halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kitendo cha kumwabudu Mungu maana yake ni lazima uwe na kweli ndani yako. Kama hakuna kweli, huwezi Wa kuabudu hawana hata habari. Mtu hana habari. Kipindi cha kuabudu mtu anakuwa busy na mambo yake. Ule uwepo wa Mungu unakuwa haupo. Anaabudu kwa mazoea na anajua anachokiabudu ni kitu gani. Lakini mwingine wakati wa sifa amekaa, hana hata habari kama kuna kitu kinaitwa kusifu. Amekaa kabisa, hata kucheza hachezi. Ukimuuliza una shilingi ngapi, hana hata 100 mfukoni. Lakini hata kusifu amekaa, kuabudu hana habari. Sasa unakuja kanisani kufanyaje? Vitu vinavyokamilisha ibada mojawapo ni kumsifu na kumwabudu Mungu aliye hai. Unapokuja katika nyumba ya Bwana, achilia moyo wako kumwabudu Mfalme, achilia moyo wako kumwabudu Jehova. Usitazame mtu wala usimfikirie. Moyo wako na roho yako ielekeze kwa Mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza kusifu na kumwabudu Bwana. Biblia ikasema kwa kucheza. Kumbe kuna kucheza Bwana. Mtu unacheza kwa mapozi, kuna kucheza katika sifa. Lakini kucheza na penyewe kuna system yake. Sio imesema kwa kucheza. Cheza unaojisikia. Tuliookoka tunacheza yetu ya kimungu. Ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo haina maswali yoyote. Lakini unakuta watu siku hizi wanacheza tu. Yaani mtu kwa sababu Biblia imesema kwa kucheza, unakuta anakatika kabisa na viuno kwa kucheza. Si Biblia imesema anakata na mauno, utafikiri sijui nini. Sikiliza nikwambie, uliokoka kuna namna ambayo unapomchezea Bwana lazima utumie vizuri. Unacheza kwa namna gani? Je, unarukaruka tu? Mwingiani, jitahidi unapocheza kwa ajili ya Bwana, cheza kweli kweli, lakini tafuta namna nzuri ya kumsifu Bwana. Mwingine unakuta anacheza, yani anakatika kabisa, anakatika. Yuko kanisani utafikiri yuko disco, kumbe ni kanisani. Tofautisha kanisani, tofautisha disco. Kanisani kuna staili ambayo watu tuliookoka tunatakiwa kuzicheza. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta watu wanacheza staili za ajabu siku hizi. Semaga kipindi cha nyuma, siku hizi yani watu wanasifu kabisa. Wakinogewa wanatengeneza mpaka duara. Likitengenezwa duara wanaanza kucheza na wengine wanaingia katikati. Sasa inakuwa ni shida sasa, inakuwa kanisani limeondoka, linakuwa ni disco. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoamua kumwabudu na kumsifu Mungu aliye hai, moyo wako, roho yako, mtazame yeye peke yake. Saa ipo ambao tutamwabudu Bwana katika roho na kweli, tutamsifu Bwana, tutamwimbia Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, haleluya. Nitasimama kwenye mnara nione kile atakachonitenda. Nitasimama kwenye mnara nione kile atakachonitenda. Haleluya! Nazungumzia kumsifu na kumwabudu Bwana. Roho yako, nafsi yako, tazame Bwana aliye hai. Usije ukamwabudu Bwana kimazoea. Kusifu tu, yani mtu haelewi maana ya kusifu. Na kuna namna nyingi za kumsifu Bwana, nyingi tu. Twende tukaone. Hebu nishushie tu hapo, mtumishi wa Mungu. Leo usinishushie hapo, nishushie vitu vyangu hapa. Naona panafaa vizuri, niwe karibu na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaone ibada ya sifa na kuabudu inahusishwa na vitu vitatu. Ibada ya sifa na kuabudu inahusishwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni waimbaji na waitikiaji. Kitu cha kwanza ni waimbaji na wale wanaoitikia. Maana yake waimbaji na wanaoitikia ni hiyo timu ya kusifu na kuabudu. Kuna mtu anaimbisha alafu anaitikia.
Kwa mic, yani wanafanya hiyo namna ili kusudi tu watu waliokaa huku waweze kuitikia kwa pamoja. Jambo la pili, wapiga vyombo. Kwa hiyo kwenye sifa na wapiga vyombo wamo wanahusika. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo maana yake anapoimba mtu, mpiga vyombo akapiga, alafu tatu, kusanyiko lote sasa linakuwepo na lenyewe tayari kupokea kile ambacho kinaimbwa.